Nimemtafuta mjukuu wangu kwa muda mpaka sasa hivi sijampata. Nimezunguka kila nyumba, mashariki, magharibi, lakini sijampata. Kama kuna mtu ananichezea mchezo, nitamuumiza, nitamuumiza na hapa nitamchamba bila maji.
Jirani, nakushukuru sana kwa msaada uliotoa kwa mtoto wangu, maana kama isingekuwa wewe, sijui yule ingekuwaje kwa mtoto wangu. Kabla mimi kifo changu kutokea na 40 yangu kufika, mwanangu alikuwa anaishi kwenye maisha ya tabu sana. Amepitia manyanyaso mengi, ila wewe ndo ulikuwa msaada wake. Hivyo asante sana jirani yangu.
Usijali, mimi nimemsaidia kwa kuwa ni kijana mwema, tena kijana mtiifu na ana moyo wa upendo, nikaamua kumsaidia.
Hata hivyo jirani yangu, inapaswa nikushukuru, maana yeye ndo ulikuwa msaada mkubwa sana kwa macho yangu. Au nimekosea kukushukuru jirani yangu?
Hujakosea. Wanasema mtoto wa mwenzio ni mwanao. Yule ni kama mwanangu, na yote anayopitia mimi yaliniuma, nikaamua kumsaidia. Yule mama wa kambo sio mtu mzuri, na angeendelea kumtesa sana yule mtoto, hata yule kijana angekuwa mtu mzima, angebaki kulipiza kisasi au angejutia sana na kufanya kitu cha ajabu. Angekuwa na roho nyeusi kama njia panda ya kuzimu, angekuwa mtu mwenye roho mbaya sana. Hivyo basi nikaamua kumsaidia ili kumjenga kisaikolojia.
Na pia umenifundisha na mimi pia niweze kusaidia binadamu wote ambao walikuwa wanapitia manyanyaso na matatizo kama alivyokuwa anapitia mwanangu. Hivyo na mimi nakuahidi jirani, kuanzia leo na mimi nitakuwa msaada kwa wale wote ambao wanaopitia mateso kama alivyopitia mtoto wangu.
Dhati ngoma mbili nyikani na mlamwe. Umbora ingia 18 yangu nemchacha na sang'ombe. Machekele ufuma pandene ja Isanga. Kusini, kaskazini, magharibi na mashariki. Yahena nedi maku kuningiria yanga jangu na nemchachanda sa igombe. Igombe ijiru kana ijewa chwe.
We kijana, namtafuta mjukuu wangu, kumbe unaye hapa. We, naongea na wewe au unataka nikugeuze kenge sasa hivi? We kijana, unataka nikugeuze bungo nikutafune tafune, alafu mbegu zake niziteme, sio? Naongea na wewe.
Ninayo usimtafute. Na ninaanza na yeye. Nitakuja kumalizia kwako. Tena niondokee hapa. Ondoka pumbavu, shenzi.
Naona sasa unataka kuniingia maungoni. Ngoja nikupeperushe kama bendera ya taifa.
Umeshachelewa. Kwanza ulikimbia mafunzo, utaniambia nini wewe? Eh? Mimi nimeweza mafunzo mpaka mwisho. Huwezi kuniambia chochote kile pale. Eh? Si umenielewa vizuri? Umenielewa?
Naomba mshushe mjukuu wangu mara moja. Uchawi wako wa shilingi 50 mimi unitishi. Uchawi wangu nimenunua bei mbaya, nimeutoa Nigeria. Unibabaishi mimi, nitakumaliza sasa hivi. Shusha binti yangu haraka.
Mjukuu wako ninaye na ninatamba naye. Ondoka. Ukitaka umchukue binti yako, umwachie huru yule kijana kwa familia yake. Asiteseke yule kijana. Ukiweza hayo utampata binti yako, la sivyo humpati ngo, humpati ngo.
Aya, huyu kijana amemchukua binti yangu, ameenda naye wapi? Sasa amenunua ugomvi kwa bei rahisi sana. Mimi ndio Bikwega, nataka nikamwonyesha upande wangu wa pili.
Ukitenda ubaya utalipwa ubaya, Usingoje kuvuna maua.
Ndugu yangu, nimepitia mapito makubwa sana ambayo mwanaume hataki kupitia. Yaani mpaka sasa hivi sijui kilichokuwa kinaendelea ni nini. Ila nahisi yule mwanamke ni mshirikina. Alikuwa ananiroga. Ndio maana nikajikuta siendi kazini na mambo yakuwa yameharibika hovyo hovyo. Bana, ndio maana nimekuita hapa. Nenda kaniombee msamaha kwa bosi niweze kurudi kazini. Kwa sababu mimi bila kufanya kazi nina familia wataishije? Lazima niende kazini ndio nipate pesa niweze kuiongoza familia yangu. Kwa sababu mimi mwenyewe kwa bosi nashinda nianzie wapi. Mimi niliacha kuja kazini ghafla. Yaani niliacha kazi ghafla tu bila taarifa, kwa sababu tu kwa kumtumikia huyo mwanamke hapa nyumbani. Sijui alinifanya nini, sijui yaani akanichanganya kabisa, nikawa sielewi kabisa. Yaani nikawa kila nachokiongea mimi ndicho tu nachofanya. Kwa hiyo nendeni kaniombee msamaha kwa bosi ili niweze kurudi kazini mwanangu. Kwa sababu mimi kazi ndio nayotegemea. Lazima niende kazini ndio nipate hela. Kwa nakuomba sana bana. Nenda kaniombee kwa bosi ili niweze kurudi kazini.
Unajua rafiki yangu Bwana Gumo, ni kwa muda mchache umebadilika ghafla. Ni kweli ni changamoto nyingi sana umepitia, ila kikubwa mimi nitazungumza na bosi na ninaamini anatambua utendaji wako wa kazi, anatambua kwamba wewe ni mchapakazi mzuri. Sidhani kama ataweza kukataa wewe kurejea kazini. Kikubwa wacha mimi nikazungumze naye, atakavyonijibu mimi nitakujuza. Sawa ndugu yangu? Yes. Unajua pia muda mwingine tunasahau maneno ya wahenga. Wahenga wanasema kosea vitu vyote, kosea vitu vyote, ila usikosee katika swala la kuoa, swala la mke. Unajua kipenda cha roho hula nyama mbichi, na wewe mke wako kweli alikushika, lakini tuachane na yote hayo. Mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili wewe uweze kurudi kazini. Unajua wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali sana, kwa siwezi kukuacha hivi hivi, nitakushika mkono hadi mwisho.
Ndugu yangu, yani mimi nakuambia kwamba haya mambo ya wanawake ndio maana tuliambiwa kwamba tuishi nao kwa akili. Najua kuna wanawake wengine wana roho nzuri, ila kuna wanawake wengine wana roho mbaya sana. Sasa mwanamke akiwa na tamaa ya mali ni mbaya sana. Huyo mwanamke yupo tayari kukufanya kitu chochote kile. Yupo tayari kukutoa maisha yako au yupo tayari kukufanya uwe chizi. Wanaomba lisije kukukuta. Haya yaliyonikuta sitamani nione mwanaume mwenzangu anayepitia tena.
Ondoa shaka. Ninaamini kila jambo huwa lina mwanzo na mwisho. Basi tunaweza tukasema kwa sasa tuyaache yaliyopita na tugange yajayo.
Basi haina shida ndugu yangu.
Mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo ananitesa.
Mbwae aingia hemi nina yewa kale na kale. We Kabora, nienda nilonge mlondolo, tulonge mlondolo hamwe nawe. Umekuja tena mpaka kuliko.
Naomba unirudishie mjukuu wangu na akiwa salama. Sitaki mimi na wewe tukosane wala tugombane. Tafadhali nakuomba nirudishie haraka sana, au sivyo unanijua.
Nilishakwambia kwamba siwezi kurudisha mpaka umwachie huru yule kijana.
Ukiweza kumwachia huru utampata binti yako. La sivyo humpati abadan aslan. Ngo humpati.
Wewe huyo mtoto ni ndugu yako, ni mwanao, ni mtoto wa dada yako, anakuhusu nini? Nakwambia hivi, kwa usalama wako naomba unirudishie mjukuu wangu. Naomba unipe mjukuu wangu haraka sana, vinginevyo
Huwezi na humpati. Kwanza unchelewesha, alikuwa jambo naye. Huyu mjukuu wako alikuwa jambo naye. Sasa umechelewesha, hebu ndio tuondoke hapa na jambo naye.
Subiri sasa.
Na jambo na yeye.
Subiri.
Nielewe vizuri, na jambo na yeye.
Sasa leo nilikupiga, nilikutania. Sasa leo nataka nikutoe macho.
Samahani. Hebu chukua mjukuu wako. Nenda, nenda.
Usalama mjukuu wangu. Hajakufanya chochote. Ile midevu yake hajakupangushia pangushia.
Hajanifanya kitu chochote. Lakini bibi, nilikuwa naogopa sana.
Nilikuwa nakutafuta muda mrefu mjukuu wangu. Basi twende nyumbani mjukuu wangu.
Kaka samahani. Na saizi?
Safi, habari?
Wema.
Kwema.
Mimi nataka nikwambie tu kama hiyo njia usipite.
Kwa sababu gani dadangu unaniambia nisipite? Wakati ndio njia yangu ambayo natumia kwenye kukatisha. Ndio njia yangu ya mkato.
Hawajaziba. Ila tu nimekwambia hiyo njia usipite, sio nzuri kwako.
Sasa dadangu ukiniambia kwamba nisipite kwenye njia hii bila sababu yoyote, na wakati hii ndio njia ambayo tunatumia, mbona nakuwa sikuelewi? Au kuna sababu zako nazo, nasekana ulikuwa na mambo yako, sasa hata umenielewa kipingine ukaamua kunisimamisha kwa kutumia njia hiyo. Funguka dadangu nikuelewe.
Yamekuwa hayo. Mimi nataka nikwambie tu hiyo njia usipite. Sasa kama mbishi, nenda shauri yako.
Njia nisipite na wakati ndio njia yangu napita. Huyu ameshindwa kufunguka tu, alikuwa ameelewa mzigo.
Maisha magumu na bado tunavuta ndumu, hatuogopi kwenda jela, si ni masela sela. Oh, maisha magumu.
Wabigi mbona kama unachamba na wewe sana? Mbona cheki mitikasi zilo afu unachamba chamba.
Mdogo wangu. Dogo, sasa umekuwa sana za kunikoromea sasa. Baada ya kufundisha harakati, unajua utaona umekuwa mdogo wangu. Jota ndevu kudadaki zako wewe.
Wewe bigi unarusha bana. Sasa
Shamba nini? Nuna kwanza, nuna. Ya mshimo wewe. Wewe macho nini? Njoo hapa, njoo hapa, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Watembea kila kitu.
Vipi tena? Mzee, maisha yao na vaa suti.
Wajibu kutishe.
Chap chap. Lete panga.
Cheza basi. Simkili kwanza.
Changamka. Ukanda watoke.
Wavua kila kitu basi. Kutishe basi hapo kila kitu.
Changamka wewe.
Ah, wanangu. Wa blaza hii. Huyo fazangu mimi, yani huyo baba yangu.
Wa macho unaonekana ni fazako.
Baba yangu huyo mwanangu.
Wa mdogo kumbe wewe kishua mwanangu eh. Hapo unakuja maskani unatuigizia. Wewe.
Nyinyi mnazingua wanangu, huyo baba yangu kabisa.
Wewe ni uhakika babako.
Ni viatu hivyo.
Wa macho unaonekana babako.
Huyo baba yangu mwanangu huyo.
Kwanza iko pesa yako hii.
kwa viko fulani. Sema mwanangu unarusha. Sasa mtu anarudishaje vitu?
Wewe kausha hujamuelewa nini anachoongea wewe.
Faza.
Macho.
Macho, njoo. Macho.
Mimi nimekumaindi.
Oya kausha wewe. Wewe mshamba ni. Unaona kabisa dili lenyewe macho kaingilia kati afu unaanza kuyayuka hapa. Kata na wewe.
Vipi mzee wangu? Mbona tena vitu mkononi?
Wewe acha tu dada yangu.
Lakini nilikwambia mimi usipite hiyo njia, sio nzuri. Kajifanya mkaidi mbishi. Haya alikuta ameona.
Yaani kwa sababu tu kufunguka wakati ule. Sasa uliponiambia usipite, basi mimi nikawa najua inawezekana ni utani wako, kwa sababu na sasa hivi watu wengi walikuwa na wadada wengi walikuwa na mambo ya utani tuna pengine, basi ndio maana unaona hata kulingana nilipokuelewa haukufunguka na mimi sikuelewa pale kinachoendelea.
Yaani mtu hata kama akikwambia hajafunguka, wewe kwanza lichekeche kwenye akili yako, basi unajua hili litakuwa na maana. Ah, haya, pole.
Mama